Da, nini tena hii? Sikupanga kabisa hiki kipande kionekane humu. Anyways, haya ni mazingira ya moja ya jela yenye ulinzi mkali sana nchini Marekani, ambako leo kuna kijana huyu aitwaye Jesse. Jesse bana amehukumiwa kifungo cha miezi 6 gerezani, ingawa kosa lake sio kubwa hivyo, lakini ndio hivyo bana. So unajua mfungwa hachagui gereza bana, amepelekwa kwenye gereza lenye ulinzi mkali kinoma. Mara baada ya kufika anakaguliwa na kupelekwa ndani ya selo, ambako huku anakutana na mfungwa mwenye hofu aliyekuwa akiteswa kila siku na hii njema inayoitwa Dave, kiongozi katili wa genge la wafungwa wakorofi ambao huwa wanamfanyia unyama kinoma yule dogo ambaye mmemuona anaangalia ukutani. Sasa Jesse anashindwa kuvumilia ukatili huo. Sasa ili kumwokoa mwenzake, leo anaamua kuanzisha ugomvi wa kujifanya kama vile wanagombana na mwenzake ndani ya selo ili walinzi waje wawakamate. Na kweli bana, walinzi wanawakamata kabla Dave hajafika na wote wanatupwa huku. Sasa kitendo hicho kilikuwa kinashuhudiwa na jamaa mmoja hivi anayeitwa Brendan Lynch, mfungwa mwenye ushawishi mkubwa sana gerezani hapo, na yeye ametambua kuwa Jesse ana akili na ujasiri mkubwa, na ndiyo maana amefanya ubunifu kwa ajili ya kumsaidia mwenzake. Sasa baadaye Dave anaendeleza tabia yake ya kuwatesa wafungwa, hasa hawa wenye mionekano midogo. Sasa leo Brandon anaamua kumpa ulinzi Jesse pamoja na kikundi chake, lakini kwa masharti. Anamwambia kuwa akitoka gerezani atalazimika kufanya kazi zake zote kama atakavyomwelekeza. Sawa. Sasa kabla hata Jesse hajakubali kikamilifu kuhusiana na dili alopewa na huyu Brandon, watu wa Brandon wanaamua kumkamata Dave, wanamshambulia na kumuua, na gereza lote linaanza kumheshimu Brandon zaidi, na hatimaye gereza linakuwa sehemu salama kwa Jesse. Kwa kweli mimi binafsi sikuwa nataka kumuona dogo akiliwa na hili mbwa. Shenzi kabisa. Anyways, niwakumbushe kulike, kushare na kusubscribe kwenye hii familia kubwa ya PLAiYNSWAHILI. Lakini pia niwaombe radhi ndugu zangu wote ambao mlikuwa mmeuvumilia ukimya wangu kwa kipindi chote ambacho nilikuwa nimekaa kimya, kama ndugu zangu hao ambao mmewaona tulianza wote safari hii mwanzo kabisa, na wengine wote ambao mmechagua kubaki na mimi, cause mwisho wa hivi leo nina zawadi yenu bana kipekee kabisa. Kwa hiyo jitahidi uitazame mpaka mwisho. Sasa miezi 6 ikapita na Jesse akaachiwa huru, lakini baada ya kurudi kwenye maisha yake ya kawaida anaenda moja kwa moja kwa Sam ambaye huyu ni mshirika wa Brandon na kuwasilisha barua ambayo alikuwa amepewa gerezani na Brandon kuwa atakapotoka ailete kwa huyu jamaa hapa, na hapa anapokelewa rasmi na kuunganishwa rasmi kwenye genge la uhalifu. Sasa Jesse anapewa nyumba ya kifahari karibu na bahari na begi kubwa hivi ambalo ndani yake anakutana na bastora, pasipoti za kusafiria za bandia na nguo nguo hivi. Kisha mlango unagongwa na anapofungua anakutana na Tasha, msichana mrembo ambaye alikuwa akifanya kazi na Sam. Natasha anamkabidhi simu pamoja na fedha huku akimwelekeza kuwa kuanzia sasa Brandon ndiye atakayekuwa akimpa maagizo yote na hivyo hatakiwi kuiacha hata siku moja hiyo simu. Hapo Jesse anatambua kuwa maisha yake ya zamani yamekwisha na sasa hivi ameanza maisha mapya. Sasa hatua inayofuata ni kupelekwa kwa Wilson ambaye huyu ni jangili mwingine anayemfundisha kutumia silaha kubwa kubwa na mbinu za mapambano, na mara baada ya mafunzo anapewa kazi yake ya kwanza ambayo hii ni kuhakikisha anasaidia mpango wa kumtorosha Brandon gerezani, yule ambaye alimwacha kule gerezani. Leo anaenda kwa hawa marubani wa ndege za kukodisha na kuambia wamzungushe zungushe kidogo mjini. Akiwa angani anawatolea bunduki na kuambia wafuate maelekezo yake, la sivyo mtu atashuhudia ubongo wake mwenyewe, yani atawaua. Wajinga, ningekuwa mimi nikimwambia niue, sasa kama hajui kuendesha ndege, si tungekufa wote. Sasa akiwa ndani ya helikopta aliyoiteka, Jesse anatua karibu na gereza, huku ndani Brandon akiwa tayari amewateka baadhi ya walinzi na kuwalazimisha waufungue mlango kwa msaada wa genge lake. Hapa mapigano makali yanaanza, lakini wawili hao wanafanikiwa kutoroka gerezani, na hapa kazi ya kwanza ya dogo inatiki. Hii inamwongezea uaminifu kwenye kundi lake mpya ambalo amejiunga nalo bana. Sasa kundi kumpokea linaandaa bonge moja la sherehe, na baada ya sherehe kukamilika, mpango mpya unatolewa, na safari hii wanatakiwa kuiba shehena kubwa ya dhahabu yenye thamani ya mamilioni ya dola, na dogo ni miongoni mwa huo mpango. Katika maandalizi ya mpango huo, Jesse anakutana tena na Tasha, na hapa wanaanza kuwa karibu, lakini baadaye kuna hili linjemba hapa linaamua kumsukumia Jesse kwenye maji na anaaibika kwa sababu yeye hajui kabisa kuogelea. Tasha anaamua kumwokoa na baadaye anamfundisha kuogelea baharini huku, na unajua wanapokuwa wawili wanaanza kusogeleana hivi kana kwamba kuna sumaku hivi inawavuta hapa, kama vile kuna penzi jipya linataka kuchipua hivi. Tuendelee. Sasa kaka mkubwa Brendan anawaona na hafurahishwi kabisa na ukaribu huo, na hapa anamuonya Jesse na kumwambia kuwa wanawake ni udhaifu mkubwa kwa mtu ambaye anafanya kazi ya uhalifu, na anamtaka aweke hisia zake pembeni mpaka operation itakapokamilika. Na anajitoa akili, hakumbuki Ndugu yetu Adamu kilichomkuta kwa Hawa, au ndugu yetu Samsoni alipoleta mapenzi akaliwa kichwa na bibie, eh? Niandikie kwenye comment kama unaamini kuwa hawa watu ni pasua kichwa. Sasa hatimaye siku ya wizi ikafika bana, na wote wanavaa sare za walinzi na kuingia ndani ya planti ya dhahabu bila kushukiwa, bila kushtukiwa na mtu yoyote ule. Nimesema planti hapo, kama hujawahi kuishi Katoro au Kahama nitakuwa nimekuacha. Sasa Jesse anapita kwenye njia za hewa na kuharibu kamera za ulinzi, kisha anafungua mlango ya hazina na kundi moja ambalo liko na Brandon linawashikilia walinzi pamoja na wafanyakazi wote wa kwenye hii plant, na kundi jingine linayeyusha dhahabu zote. Wakati kila kitu kikiwa sawa, Josh anampiga risasi mfanyakazi mmoja bila sababu, na Brandon anakasirika na kuamua kumuua Josh papo hapo kwa sababu anaihatarisha operesheni nzima. Baada ya kuyeyusha dhahabu na kuipakia, wanatoroka huku nyuma wakipambana na maaskari ambao walikuwa wamewekea kizuizi hapa. Mwishowe wanafanikiwa kufika kwa Sam na kumkabidhi mzigo wote ili yeye aende akauze. Shetani hachezi mbali bana. Baada ya kumkabidhi Samu mzigo, badala ya kuwalipa kila mmoja, Samu anaanza kupanga usaliti, na hapa anawatuma watu wake wakamuue Tasha, na wakati huo huo anawasaliti kina Brandon pamoja na Jesse kwa kuwauza kwa mapolisi bana. Kwa bahati nzuri, Tasha anatoroka na kumwonya Jesse kwa message kuwa akae mbali kwa sababu muda mfupi mapolisi watakuwa wamewazunguka sehemu ambayo wapo. Sasa Brandon anatambua kuwa Samu amewageuka na anaamua kumtafuta kabla hajapotea. Safari yao inaishia huku kwenye hili jengo ambalo wamechagua kujificha, huku Tasha akihakikisha anawapa huduma ndogo ndogo kama chakula na vitu vingine hivi. Leo bila kujua, Tasha anafuatiliwa na njemba moja ambayo inafanikiwa kumweka chini ya ulinzi Brandon kwa maagizo ya Sam, lakini Brandon anatumia akili na kumwambia atamlipa mara mbili ya kile ambacho ameahidiwa kulipwa na Sam, na jamaa anakubali na wanaanza kumfuatilia mshirika mmoja baada ya mwingine wa Sam. Sasa baada ya kufanikiwa kujua kule ambako Sam alipo, wanafanikiwa kumshika mnunuzi wa dhahabu, na hapa anawaelekeza dhahabu zote zilipo, na Brandon pamoja na Jesse wanafanikiwa kuyapata maficho ya Sam kwa pamoja. Wanaamua kumuua Sam kwa ajili ya kulipiza kisasi cha usaliti ambao ameufanya. Ukiingia kwenye dili haramu, hakikisha hauna tamaa, utakufa mapema. Sasa wakiwa wamefanikiwa kuchukua mzigo wote wa dhahabu, wanaamua kutambaa zao kwenye hii meli bana. Wakiwa huku na masanduku ambayo yamejaa dhahabu, tamaa inamdaka Brandon pia, na hapa anaamua kumsaliti Jesse kwa kutaka kumpiga risasi. Kwanza anamwambia hawezi kugawana utajiri huo na mtu mwingine, so asante kwa kushiriki. Lakini Jesse anatabasamu na kumwambia akafungue kwanza masanduku kabla hajafanya maamuzi yoyote, na Brandon Chap anarudi ndani na kuamua kuyafungua yale masanduku, na ndani anakuta yamejaa vipande vya chuma badala ya dhahabu kama alivyofikiria. Wamemwahi. Sasa Brandon anarudi Chap na kumuuliza dogo imekuwaje, na hapa Jesse anamfungulia siri kubwa kuwa yeye pamoja na Tasha walikuwa tayari wamebadilisha dhahabu yote kwa siri kabla ya kuondoka, wakijua kuwa inawezekana Brandon angewasaliti mwisho wa safari. Sasa kwa hasira kali, Brandon anamshika Jesse na kumtupa baharini, akiamini bado hajui kuogelea, lakini hakujua kuwa Tasha alikuwa tayari amemfundisha Jesse kuogelea. Lakini bado akiwa na hasira anamuokoa na kumuuliza mbona hukuondoka na dhahabu zote licha ya kuwa tayari umefanikiwa kunizunguka na kuzichukua. Dogo anamwambia yeye sio tapeli kama wao, na anaahidi kumpa nusu ya dhahabu ikiwa atafanikiwa kurudi kwa mtoto mzuri Tasha bana. Jamaa anatepeta na hana budi kumwachia Jesse aende zake. Sasa Brandon akiwa huku anakutana na huyu mama ambaye yeye anamwangalia na kumtilia mashaka na kupiga simu polisi kwa kuambia kuwa yule mtu most wanted ambaye alitangazwa kwenye taarifa ya habari amemwona, na chap wazee wa mkono mrefu wanamguba na kumrudisha kwenye nondo. Jamaa amerudishwa selo bana. Akiwa huko anapokea barua ya Jesse ikiwa na taarifa za mahali ambapo share yake imefichwa na kwamba akifanikiwa kutoka ataikuta bana. Lakini pia kuna picha ya Tasha akiwa mjamzito kwamba jamaa alifanikiwa kuchukua dhahabu na akajilipa na mtoto mzuri bana. Mzigo wa leo unatufundisha kuwa jela sio kuzuri ukimpeleka mwenzako, na wengi waliingia wakiwa na kesi za kusingiziwa na mwisho wakatoka wakiwa wamekuwa magaidi kabisa. Kwa hiyo jela bana hakufai. Kama kuna namna nyingine ya kusaidiana au kumalizana, bora tumalizane, lakini sio kupelekana jela bana. Na kama umefanikiwa kuangalia hii recap hadi mwisho, kuna zawadi yako kama vile ambavyo nilikuahidi bana, na utaichukua zawadi hiyo kama utafanikiwa kuniambia ni miezi mingapi imepita tangu nitoe kazi yangu ya mwisho na ilikuwa inaitwaje. Yani niambie jina la kazi ya mwisho kabla ya hii ambayo unaitazama, na mshindi bana atapata kuanzia GB 3 mpaka 5 za internet kulingana na mtandao anaotumia, lakini vile vile atapata pesa shilingi 5,000 Au atapata tisheti ambayo ni brand kabisa ya PLAiYN Swahili, na inawezekana ukapata viwili kati ya hivyo hapo juu au vyote. Na mwisho ni wiki ijayo siku kama ya leo, changamka uweze kujishindia zawadi hiyo ambayo ni maalum kabisa kwako wewe mwanafamilia wa PLAiYN Swahili. Kama nilivyokuambia, hii ni PLAiYN Swahili. Mimi naitwa Manoge. You are welcomed. Subscribe.